Kama wao walioishi kabla yao, minal mustakbirin, katika watu waliofanya kibri kama ambavyo na wao wanafanya kibri. Unafanya jambo mbele ya mtu usiyemweza na anakwambia mwenzako nilimfanya nini fulani wa mahala fulani, na fulani unakumbuka nilimfanya nini, na fulani unakumbuka nilimfanya nini kwa kosa hili hili, alafu na wewe unarudia kosa, alafu bado hujifunzi. Wenzako wengi kwa kosa hili hili wameangamia, alafu na wewe unarudia kosa, hujipendi. Kam ahlakna min qablihim min qarni, ni wangapi tulioangamiza kabla yao katika umma zilizotangulia. Fanadau, matokeo yake likiwafika la kuwafika, fanadau, huwa wanajua kunyenyekea, wanaomba msamaha, wanaomba warejeshwe, wanaomba adhabu iakhirishwe. Wala tahina manas, adhabu ikishafunguliwa imeachiwa, ishakufika, unachomokea wapi? Aya hii ni mfano wa aya nyingi zilizo kwenye sura tofauti. Allah anasimulia wote aliowaangamiza pale wakati adhabu ikishuka, watu huwa wanaujua ukweli, wanamfahamu Mola wa kweli mmoja peke yake mwenye nguvu, na huwa wanaomba kwa tadarru na kutoka moyoni kwa ikhlasi kubwa. Lakini mna mahala mutatu maombi ya mtu huwa hayasikilizwi wala toba yake huwa haizingatiwi. Wakati roho inachukuliwa mpaka ikafika kwenye mituringa, kwenye hulqum, pale mtu yoyote hata awe kafiri vipi, anauona ukweli, imani yake inapanda na anaomba kwa lugha nzuri kumwomba Mola anayestahiki kuombwa. Lakini wakati ule mtu hasikilizwi tena, keshaishi muda mrefu, nasaha za kutosha kapewa, hakusikiliza, kafanya aliyoyafanya, akitiwa mkononi sasa anajua naondoka duniani, huomba. Hata Firauni alipoona kweli imedhihiri, kasemaje? Kasema ashhadu an la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Dakika za mwisho Firauni huyu huyu katamka shahada, nashuhudia kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yule waliyemwamini Banu Israili. Maana hata kumtaja hataki, kwa kile kiburi chake cha kumpinga siku nyingi, hata kumtaja kwa jina hakutaka. Asema namuamini yule Mungu aliyemwamini wana wa Israeli, wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa waliojisalimisha kwake, nimesilimu. Akaambiwa alana, maneno hayo unayajua sasa hivi, ungeyasema angalau siku moja kabla yangezingatiwa. Sasa hivi hapa ulipo hayakubaliwi tena. Falyauma nunajjika bibadanika alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Maneno mazuri kama haya unayajua sasa, wakati ushaasi muda mrefu huko nyuma, nasaha zote zimeisha kwa mtu mmoja, wewe hujasikia. Sasa hivi tena hapo ulipofikia ndo unajua kutamka hayo maneno. Hapa si mahala pake. Falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Kitakachofanyika sasa hivi, mwili wako tutauokoa, utaendelea kubaki na unabaki kwa hikma maalum, iwe ni fundisho kwa watakaokuja baada yako, kwamba kuna Mungu mmoja feki, kafa maji, hata kuogelea hajui, huyu hapa muoneni. Pointi yetu ni kwamba wakati mtu akiangamizwa, imani yake inapanda na anamjua Mungu wa kweli na anamuomba kwa ikhlasi, lakini wakati ule dua huwa haisikilizwi na toba huwa haikubaliwi. Mahala pa pili ambapo hapakubaliwi toba, ikija adhabu ya jumla jamala, ile wajanja wa siku hizi wanaita natural disasters.
Hata Allah akifanya maangamizi, wenyewe wanasema ni natural disasters, majanga ya kimaumbile tu, ili kuwatuliza watu wao, msishtuke, yani mambo ya kawaida. Wakati yakija maafa ya jumla jamala, yale wale yanayowafika wanamjua Mungu wa kweli na wanaomba kwa ikhlasi, lakini pale haisikilizwi maombi wala toba ya mtu. Na wakati mwingine Mtume amesema jua litakapokuja kuchomoza kutoka magharibi kwenda mashariki, watu wote watamwamini Mungu mmoja, watalia kuomba msamaha, lakini hakuna atakayesikilizwa hata mmoja, maana wakati huu itakuwa waliobakia wote hamnazo. Kwa hiyo hii ndo kawaida. Wangapi kabla yao tumewaangamiza, walipelekewa mitume kama wao walivyoletewa mtume, wamesomewa aya hao waliopita kama hao wanavyosomewa aya, wamefahamishwa Mola wa kweli anayestahiki kuabudiwa kama hawa wanavyofahamishwa Mola wa kweli, waachane na masanamu ambayo ni kazi ya sanaa ya kuchonga kwa mkono wa binadamu. Hawakusikia. Walipoangamizwa ndo wakaujua ukweli. Fanadau, wakaomba. Wala tahina manas, wanachomokea wapi tena wakati huu? Dua yao itasikilizwaje kwenye hali wakati kama ule? Fastaghathu, nadau bimaana saalu listighatha, wameomba msamaha, wameomba uokovu, wameomba msaada. Wastajaru, wameomba waondoshewe, waepushiwe balaa. Inda nuzuli aladhabi, wakati adhabu inapowashukia. Talaban linnajati, huwa wana maneno mazuri, lakini kusudio lao ni kutafuta kuokoka tu. Ili janga ili tusalimike nalo, tumuombe Mungu wa Muhammad, tumuombe Mungu wa Nuhu, tumuombe Mungu wa Musa. Hata huyo Firauni likija balaa wanamwendea Musa, ya Musa du'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta anna al'adhaba lanu'minanna laka wala nursilanna ma'aka bani Israil. Musa, balaa ndo kama unavyoona hii hali imekuwa tete, kwa hisani yako tuombee kwa Mungu wako atuondoshee hii adhabu. Ikiondoshwa tu adhabu tutakuamini. Sasa mtu mwenye kukuwekea masharti muogope, si mkweli. Kama ni kuamini, angeamini tu kwa alichokiona. Anakuja kukwambia kwa sharti, mwambie Mungu wako atuondoshee, akituondoshea ndo tutaamini. Sasa hiyo imani gani? Ni ujanja wa kutaka hii adhabu iondoke. Ikishaondoka wafanye mambo yao, waendelee na misimamo yao kama kawaida. Kwa hiyo wanaomba msaada adhabu ikija, talaban linnajati, lengo lao ni kutafuta wasalimike tu. Walaisa alhinu hina firarin wa mahrabin, na wakati wanapofanya mambo hayo unakuwa si wakati muwafaka wa kukimbia tatizo au kuepukana nalo, wanajatin au kusalimika. Lishahukumiwa jambo lifike, operation imeshapangwa inatekelezwa, wao ndo wanaomba iakhirishwe. Nani atawasikiliza? Wakati ule inakuwa si wakati tena wa kuomba, wala si wa kukimbia, wala pa kutafuta mahala salama, huwezi kupapata. Qala Ibn Jazi, kasema Ibn Jazi katika kutafsiri aya hii, almaana, maana ya maneno haya, anna alquruna alladhina halaku, hizo umma za watu waliopita ambao wameangamizwa, daau wastaghathu, wakati adhabu ikiwashukia wote hao wanaosimliwa, pale adhabu imeshawashukia, daau, walikuwa wanamuomba Allah wa kweli, wastaghathu, na walikuwa wanatafuta msaada wa kuokolewa, waokolewe, hina lam yanfa'uhum dhalika. Lakini bahati mbaya wanakuja kuomba mahala ambapo hili jambo halitekelezeki, halikubaliwi. Si kama Allah hawezi, anaweza kuwahuisha waliokufa, seuze kuondosha adhabu ambayo kaileta mwenyewe, lakini ni katika utaratibu wake.
Nikishafikisha jambo langu hapa, sisikii kauli ya mtu mwingine. Huo ndo utaratibu alioweka. Kwa hiyo wewe piga pombe zako, zini zinaa zako, furahia pesa zako, maana pia pesa unasema zako, wakati umezaliwa huna shilingi. Lakini Allah akikutia mkononi kwa adhabu, utakwisha dua zote kuomba akusamehe wakati adhabu imeshakufika. Na mifano hai inatokezea, mtu anapiga starehe zake, hela imeisha, nisubiri ni dakika sifuri naenda kuchukua hela. Zama hizo ambazo hakukuwa na mambo ya mtandao, hakukuwa na mambo ya kutoatoa au kurushiana au lipa kwa simu, hamna. Kuna mtu katoka kaenda zake kunywa na watu wake, hela aliyochukua ndogo fupi imeisha, kawaambia nisubirini dakika sifuri naenda kuchukua hela. Mita kadhaa tu katoka na pikipiki, baja kubwa lile, kaanguka kajipiga na mti, kafa pale pale. Sasa pale wakati roho inatoka, wewe ndo unamjua Mungu, lakini ushachanganya mambo yako ulochanganya, unamuomba katika hali ambayo kakasirika na keshafanya maamuzi, hakusikilizi. Wewe ondoka hivyo hivyo tu kishujaa. Kwa hiyo wote walioangamizwa, wakati maangamizi yakiwashukia, huwa wanaomba dau, wanaomba wastaghathu, wanatafuta msaada waokolewe. Hina lam yanfa'uhum dhalik, lakini wanaomba wakati ambapo hayo hayawasaidii tena, hayawanufaishi tena. Idh laisa alhin, kwa sababu haukuwa huu wakati alladhi da'u fihi, ambao wanaomba maombi yao ndani yake, hinu manasin, haukuwa ni wakati wa wao kupata mbadala, kupata alternative. Yani hapa pana shari, nitakimbilia wapi? Huwezi kupata kimbilio, we nenda tu ukakabiliane na yale uliyoyatayarisha. Manas yani mafar, mahala pa kukimbilia, nitoke hapa kwenye shari nende kwenye usalama. Wanajati ni mahala pa uokovu, hapa pana matatizo, nende pahala nitakapookoka. Min nasa yanusu idha farra, ni katika matumizi ya neno hili kwenye lugha. Nasa yanusu, yani kasalimika, anasalimika anapokimbia tatizo akenda mahala salama. Walata, na neno lata bimaana laisa, hakuna. Lata hina manas, wakati wanapofanya maombi yao hakuna mahala pa kukimbilia, hapana mahala mtu atachomoka. Wa asluha, na asili yake lan nafia, hiyo la ni lamu ya kukatalia. Zidat alaiha alamatu taanithi, juu yake imezidishwa alama ya taanithi. Hiyo la ikaongezwa na te ya taanithi, maana yake hakuna, hamna mahala pa kukimbilia. Waajibu, aya inayofuata Allah anasema kuwasimlia watu wa Maka, jamaa zake Mtume Muhammad yao sallallahu alaihi wasallam. Waajibu, watu wamepelekewa mtume ndugu yao, wanamfahamu na tabia zake na makuzi yake, lakini wamestaajabu. Waajibu, wameshangaa. Anjaahum mundhirun minhum, kujiwa na muonyaji ni ndugu yao anayetokana na wao. Yani kaja kwenu mtu mnayemfahamu, hamjui baya lake, hamjui kosa alilolifanya, ni mtu mwenye tabia njema tangu utoto wake, hajawahi kuwadanganya wala kuwaambia uongo, kaja na jambo la kweli analieleza kwa hoja na dalili, bado mnampinga tu. Anaambiwa ni ndugu yao. Waajibu, watu wa Maka wamestaajabu, wameona ni kituko. Anjaahum mundhirun minhum, wao kujiwa na mtume muonyaji anayetokana na wao wenyewe, ndugu yao.
Waqala alkafirun, waliokufuru miongoni mwao wakasema, hadha sahirun kadhabun, huyu ni mchawi muongo. Na mtu muongo huwa anakosea kwenye kusema, hata kama anaongea kwa lugha yake fasaha, lugha yake mwenyewe, lakini anaweza akakosea kusema katika uwasilishaji wa maneno. Unajua huyu jamaa anababaisha, muongo. Lugha yake kaizoea, lakini anafanya makosa ya uwasilishaji. Hayakutegemewa kwa mtu kama yeye mweledi wa lugha yake kuyafanya makosa hayo, anakuwa ni muongo. Sahirun kadhab. Utachanganyaje maneno haya mawili kumsifia mtu mmoja? Mtu unamwita mchawi, halafu umwite majnuni kwa mfano. Sahirun majnun, mchawi mwenda wazimu. Tangu lini mwenda wazimu akahimili fani ya uchawi? Hayafanani. Kwa hapa sema hadha sahirun kadhabun, huyu ni mchawi alafu muongo. Maana yake waajibu an jaahum mundhirun minhum, yani waajaba almushrikuna min bi'thati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, washirikina waabudu masanamu wa Maka wamestaajabu kupewa utume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wastabadu, na wakasema hili jambo likely impossible, haiwezekani. Haiwezekani vipi na jambo ndo limeshafanyika? Wastabadu, wakalifanya hili jambo haliwezekani, liko mbali mno na uwezekano. An yabatha Allahu rasulan min albashar. Allah tunamfahamu ndo muumba wa ulimwengu, ana uwezo wa kila kitu, lakini kweli muumba wa ulimwengu akamchague yatima wa Abdul Muttalib ndo awe mtume? Mtu lofa, hana mali, masikini wa Banu Hashim. Vigezo vya kibinadamu vinakuja kwenye mambo hayo. Hata kwenye kisa cha wana wa Israeli alichokisimulia Allah kwenye Suratul Baqara, kisa cha Talut na Jalut. Wamemkataa kiongozi aliyeteuliwa na Allah na wakatajiwa jina lake na mtume wao waliyekwenda kumpa maombi. Allah amewachagulia Talut awe kiongozi wenu. Wakasema anna yakunu lahu almulku alaina, mbona hii haikukaa sawa? Taluti atakuwaje awe na mamlaka ya uongozi juu yetu? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, hali ya kuwa sisi ndo tunostahiki uongozi kuliko yeye. Jengine ambalo ndo kipaumbele chao, walam yu'ta sa'atan min almali, mtu wenyewe hana ukunjufu wa kipato, senti hana, hata tuongozaje mtu lofa? Hasa uongozi na umasikini vinafanana fanana wapi na wapi? Uongozi ni kipaji cha mtu kapewa, na huyu ndugu yenu anacho. Halafu hili jambo kama mnaliweza wenyewe, nyinyi ndo mnastahiki, tayari uongozi ndo mnao nyinyi, mngefanya maamuzi tu. Ilikuwaje mkenda mkaomba muombewe? Qalu linabiyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Nyinyi ndo wenye mamlaka, mko madarakani, ndo safu ya uongozi, sifanyeni tu hiyo shughuli yenu. Sasa mmeenda kuomba, halafu mlipojibiwa maombi mnaanza kuyajadili, mbona hili halikunyoka, halikukaa sawa. Binadamu watata sana, hata aje mtu na kheri, kwa sababu huyu mtu aliyekuja na kheri hii hatumkubali, hatufanani naye, tutamuua, tutamuondoa, tutampa wazimu, tutamroga. Watu ndo tabia zao. Kaja mtu ana manufaa, na kwa mujibu wa kipaji alichopewa nafasi husika anaimudu, lakini watu watapambana naye. Bali alladhina kafaru ay fi izzatin wa shiqaqi.
Kwa hiyo na hawa wamepelekewa mtume, tena ni fahari kwao kwa sababu ndugu yao huyu mtoto wa kwetu, mwanetu, wangejifaharisha sana naye wakampa ushirikiano, lakini wamemkataa ndugu yao, wamemkataa. Wastabadu an yab'atha Allah rasulan min albashari, wakalifanya ni suala lisilowezekana Allah kumchagua binadamu katika sisi akamfanya ni mjumbe wake. Wameliona ili swala haliwezekani. Kwa hiyo huyu mtu anataka kujikweza mbele yetu, anajipa cheo asichostahiki, na sisi hatukubaliani naye, tutampinga. Waqala alkafirun, na katika kupinga kwao wale waliokufuru wakasema, hadha sahirun kadhabun, huyu ni mchawi alafu muongo. Waqala kufaru Makka, wamesema makafiri wa Makka, inna Muhammadan sahirun, huyu Muhammad ni mchawi. Wanamjua, kakulia pale, hawajamuona kwenda kwa wataalamu wazee wa busara wala nini. Sasa uchawi umeanza anza lini? Basi tu hakutukanaye hakuchagulii tusi. Lakini watu wa Maka walisema katika kumkataa Muhammad, inna Muhammadan sahirun fima yati bihi min almu'jizat, Muhammad ni mchawi kwenye hivi vitendo vya kimiujiza miujiza anavyofanya. Huu ni uchawi, si miujiza ya Mungu. Kadhabun, alafu ni muongo, ay mubalighun fil kadhibi, uongo wake umepitiliza huko kwa kiwango cha juu. Fi da'wa annahu rasulullah, ni muongo kwenye dai analodai kuwa yeye ni mtume katumwa na Mungu. Anamzulia Mungu uongo, Mungu akamchague yeye bwana, yeye kama nani? Mtume atakuwa huyu. Wa innama wudia lismu dhahir, imewekwa ismu dhahir alkafirun, hakuwekwa ismu ya ishara. Wudhia ismu dhahiri makana dhamiri, imewekwa jina haswa mahala ambapo dhamiri ingetosha. Waqalu, wamesema ghadaban alayhim, kwa sababu ya hasira wametoa kilicho moyoni. Wa dhamman lahum, yani Allah ametaja kwa jina, maana yake ghadaban alaihim, kaonyesha Allah na yeye kawaghadhibikia. Ingetosha kusema dhamiri waqalu, wamesema, lakini waqala alkafiruna, hawa makafiri wamesema sahirun kadhabun, huyo anaitwa mtume si mtume chochote, anatufanyia mazingaumbwe haya ya kiuchawi uchawi, anasema miujiza na watu wake wanasema miujiza, anadai katumwa na Mungu. Yeye kama nani atumwe na Mungu? Mungu hawezi kumtuma binadamu, amtume nani? Kwa hiyo Allah amezungumza kwa ismu dhahir mahala ambapo ingelitosha dhamiri, ghadaban alaihim, kuonyesha hasira zake, amewakasirikia. Wa dhamman lahum, halafu anawatoa maanani na kuwaumbua. Watasjilan lijarimati lkufri alaihim, na tunatakiwa sisi tujue kwamba Allah amewasajili waja wake hawa na kosa la ukafiri. Hawa ni makafiri, kawaita hivyo ye mwenyewe. Hawa makafiri wanasema Muhammad.